Naam, ni juma nyingine shwari kabisa, tarehe 1 mwezi wa 12 ama ukipenda mwezi Disemba, mwaka bado tuko pale pale 2023. Karibu sana kwenye Kudzacha ndani ya Mambo Bayana. Leo tukianga ikiwa ulimwengu unaadhimisha siku ya virusi vya ukimwi, tunaweza kuwakumbuka baadhi tu ya wale ndugu zetu, marafiki, jamii ambao walipoteza maisha kupitia ugonjwa huu, na pia tu kuangazia na pia kuhamasisha jamii kwamba ugonjwa huu upo na kwamba wazidi kujikinga, na wale ambao bado wako nao ama ambao wameweza kuambukizwa ugonjwa huu, jinsi ya kuweza kuishi na ugonjwa huu, jinsi ya kuweza kupata matibabu. Lakini suala zima la unyanyapaa ndilo ambalo linaathiri kabisa jamii, kwamba watu wengi unaambiwa kwamba wengi wanafariki si kwamba ugonjwa umewalemea, lakini unaambiwa kwamba unyanyapaa ndio umechangia zaidi vifo vya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kasichana Mwasha ndio jina langu. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Lakini kwenye studio pia siko peke yangu, niko na wageni, niko na daktari wa virusi vya ukimwi hapa ndani. Nipo tu na wageni wengine ambao tutaweza kuwajua tu kadri tunavyosonga mbele. Lakini kwanza nikianza upande wangu wa kushoto, kama nisijakosea, hapa tu karibu yangu niko na mrembo wangu. Hebu tujitambulishe kwanza, tuambie wewe ni nani, unafanya nini, alafu tutazidi kusonga mbele.
Nashukuru sana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Violet Mkabana. Niko na miaka 26 na naishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 6 sasa.
Naam, shukran sana Violet na karibu sana KBC.
Asante.
Twende mbele, karibu kakangu.
Kwa majina naitwa Bernard Mololo na niko na miaka 36, naishi na virusi vya ukimwi kwa hiyo miaka 36, kumaanisha nilizaliwa nikiwa na virusi vya ukimwi. Yes.
Naam, shukran sana Bwana Bernard. Tena upande wa mwisho kabisa pale niko na madamu wetu hapa, karibu sana.
Shukran Kasichana.
Naam.
Kwa majina naitwa Veronica Mutisia, mimi ni daktari ambaye nafanya na shirika lisilo la kiserikali ambalo linaitwa Shofco pale mtaani Mathare, ambapo tunahudumia wagonjwa ambao wameathirika na virusi vya ukimwi, na pia tunafanya huduma zingine pale ambazo nitaelezea wakati tunaendelea na kipindi.
Pengine tu tukianza na wewe kwa faida tu yule mtazamaji ambaye pengine haelewi, ambaye hajui. Tuko na watazamaji wengi ambao wanatizama sasa hivi. Pengine tu tuanze kwa kifupi tu. Ugonjwa ukimwi ni ugonjwa gani na unasababishwa na nini?
Ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao ni virusi ambavyo zinaambukizwa kutokana na aidha mtu anaweza kuambukizwa kupitia kwa mtu ambaye ukipatana na aidha damu ama majimaji yote ambayo imetoka kutoka kwa mtu ambaye ameathirika, unaweza ambukiza wengine. Na ni ugonjwa ambayo imeathiri dunia mzima, imekuwa janga kwa muda, lakini pia tumeweza kupiga hatua kubwa sana katika huduma ambayo tumepeana katika kuweza kuwezesha watu kuishi kwa dawa, kwa sababu sasa kuna madawa ambayo inawezesha mtu kuishi maisha ya kawaida hata kama umeathirika.
Naam, shukran sana. Tuanze tu na wewe Violet, pengine kwa kifupi tu, hebu tuelezee safari yako, nyumbani ni wapi, ilikuwaje mpaka unatuambia kwamba umeishi na virusi kwa miaka 6 sasa hivi, kumaanisha kwamba si jambo ambalo ama si ugonjwa ambao uliweza kuzaliwa nao. Hebu tuelezee kwa kifupi safari yako imekuwaje?
Okay, nilizaliwa Kakamega. Nikakulia huko, nikasomea huko, nikakuja Nairobi nikiwa na miaka 18. So wakati nilikuja Nairobi nilianza kufanya mambo yenye wasichana wanafanyanga, and then nikajipata nimeoleka. Wakati nilioleka, si huwa tunakaa kwa ndoa kwa sababu tumeoleka. So nilikuwa faithful, nikapata mpaka mtoto. Wakati nilipata mtoto baada yake nikiwa na miaka 20, 21 ikielekea, ndo nikaenda kupimwa nikapata niko na virusi. Yeah.
Pengine nini kilikusukuma kwamba uende upime, kwamba sasa hivi acha niende nipime, kwa sababu si jambo la rahisi kwamba unaamka tu mimi naenda hospitali niende tu nikapimwe virusi vya ukimwi?
Mimi nilikuwa najipenda sana, bado najipenda sana. Nilikuwa napimwa kila wakati, kila wakati, hata kama sikuwa nimeoleka. Lakini wakati nilipata ujauzito nikasema sasa, nikajiamini, nikajua niko sawa, naamini mpenzi wangu wa huo wakati. Kwa hiyo siku nikaacha kwanza kupimwa. So wakati nilijifungua mtoto akawa mkubwa, ndo sasa nikasema nimekaa sana before nipimwe, wacha nirudi hospitalini. Nilijipeleka tu kupimwa.
Wakati nilijipeleka, bahati mbaya nikapata niko na virusi.
Pengine reaction yako ilikuwaje kwamba umepata matokeo ndio haya?
Nilishtuka sana manake sikukuwa natarajia, na nilikuwa nimejichunga sana sana, nilikuwa naogopa sana virusi vya ukimwi. Kwa hivyo nilishtuka sana, lakini hakuna kitu ingine ningefanya. Nilikubali tu.
Naam, tutazidi kurudi kwako.
Yeah.
Twende kwako Bwana Bernard. Pengine wewe uliweza kujua kwamba uko na virusi pengine wakati gani? Kidogo tu tupatie historia yako kwa kifupi.
Nilipozaliwa ni 1987 hapo, nilikuwa tu mdogo tu, lakini nilipofika miaka 7 hivi baba yangu akafariki na miaka 8 mama yangu akafariki.
Naam.
So baada ya wao kufariki, wale relatives wakagundua kuwa niko positive. Sijui kama waligundua hiyo wakati ama waligundua hiyo tu, walikuwa wanajua wale wazazi wangu walikuwa positive. Kwa hivyo wakaamua kunitafutia makazi ya watoto, yani children's home. Alafu wakapata children's home, na kwa sababu walinipeleka pale juu ya ile hali yangu, na waliona pale nitaweza kupata madawa hii ya ARVs, na pia hawangeweza kunisaidia mambo ya shule, kwa hivyo wakanipeleka. So nikiwa pale kwa ile children's home ndio nilikuja kugundua kuwa niko positive, kwa sababu hiyo siku yenye nilipelekwa hapo, the siku yenye ilikuwa inafuata ndio nikaanzishwa zile dawa za ARVs. Lakini nilikuwa mdogo, sikuwa najua ni nini inafanyika. Kwa hivyo baada ya miaka kama 2, nikiwa miaka 12, hapo ndio waliniambia, wakaniambia hizi dawa unakunywa kwa sababu uko na virusi vya ukimwi. Lakini pale kulikuwa na wale wanaitwa counselors, waliweza kutueleza polepole. Alafu kulikuwa na zile guidelines za serikali ama za Ministry of Health, mambo ya HIV, kuwa mtoto akifika miaka 18, 12, aelezewe hali yake ndio aweze kuangalia zile dawa na kuzichukua vizuri.
Naam. Pengine tu nirudi kidogo kwako Violet, ulienda hospitali ukagunduliwa kwamba uko na virusi, ukakubali.
Yeah.
Ulikuwa unaniambia ulikuwa kwenye ndoa. Pengine uliweza kujua kwamba ni mpenzi wako ndiye amekuambukiza ama ulijua umepata virusi kupitia njia gani?
Ilikuwa hivi, nilikuwa mjamzito. Mwanamke mjamzito huwa anapimwa hizi vitu zote mpaka virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nilipimwa mpaka wakati nilijifungua nilikuwa sina virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kutoka hapo si mimi nina concentrate na kulea mtoto na familia yangu. Kwa hiyo hakuna mahali nili mess, maybe kama ni cuts, hizi sharp objects, lakini inakuanga rare sana. So nilienda hospitali nilienda kupimwa hivyo virusi nikiwa na yeye bado.
Okay.
So kuna kuanga na CD4 counts na kuna kuanga na viral load. So alifanya hizo vitu zote ikaonekana CD4 yake iko. So yeah, that's why nilijua ni yeye aliniambukiza.
Naam. Na ulichukuliaje hizo habari kwamba yeye amekuwa akiishi na hivi virusi na kwamba hajakuwa akikueleza kwamba pengine amekuwa akiugua?
Hawawezi kukueleza. Mimi nilikubali tu, manake nilijua ni ngumu sana wanaume kueleza na kusema kwamba wako na virusi vya ukimwi.
Naam. Na je, uliendelea na hii ndoa?
Yeah. Niliendelea nayo lakini ilikataa, lakini sio kwa sababu ya aliniambukiza ukimwi, kwa sababu ya mambo mengine. Yeah.
Shukran mpaka hapo. Nije tu kwako wewe daktari, kidogo nikuulize pengine baadhi tu ya zile njia ambazo zinaweza kusambaza ugonjwa wa virusi vya ukimwi, kwa sababu tuko na ile dhana kwamba tunaogopa kwenda kupima, tukijua kwamba ukipatikana nayo kitu cha kwanza kinagonga kwa akili ni kwamba huenda pengine ulipata virusi kupitia tendo la ndoa. Pengine tuelezee tu kwa kifupi baadhi ya zile njia ambazo huenda zikachangia kwa mtu kuambukizwa virusi vya ukimwi, ndio mtu asiweze kupanika akipata ugonjwa, asipani kwamba oh, pengine nilikosea mahali fulani.
Shukran Kasichana. Njia ambazo tunaweza kupata virusi ni mingi, lakini kila wakati tunadhana ya kuwa mtu anapata virusi kutokana na tendo la ndoa. La si hivyo, kwa sababu wakati mtu ambaye ameathirika Akiwa na either kuna yule yuko karibu naye, awe maybe ako na kidonda ama kati yoyote ambaye anaweza kupata damu ama majimaji yoyote kutoka kwa mtu ambaye ameambukizwa. Pia tuko na either mama yuko na virusi hajaweza kujua kwa wakati, anaweza kuambukiza mtoto kupitia kwa sababu either hajajua kwa wakati, anaweza kumwambukiza mtoto wake kabla kuzaliwa. Pia anaweza kumwambukiza wakati wa kunyonya, kwa sababu wakati amejifungua anafaa kutumia madawa, mtoto pia anafaa kupatiwa madawa ili aweze kuzuia mtoto wake na mtoto aweze kunyonya kama kawaida kama watoto wengine ambao wako negative. Kwa hivyo njia si ile peke yake kupitia tendo la ndoa, na hiyo ndio jambo tunataka kuhamasisha jamii ya kuwa wanafaa kuenda kujipima na kujijua, na kuna solution ama kuna suluhu kuhusu vile mtoto ama jamii tunaweza kujizuia kupata virusi.
Naam. Asante Daktari Veronica. Nikirudi kwako Bernard, unaniambia ulikuwa unaishi katika makazi ya watoto, tuseme watoto mayatima ama watoto walioachwa na wazazi wao, vitu kama vile. Pengine katika ile jamii, kukua katika ile jamii na wewe kama mtu ambaye unaishi na ugonjwa huu, pengine maisha yalikuwaje? Wale marafiki pale walikuwa wanakuchukuliaje?
Kwa ile makazi ya watoto nilikuwa naishi, wale watoto wote pale walikuwa tulikuwa hali the same. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kwa sababu sisi wote tunaelewana na tunaishi yale maisha, tunakunywa dawa sisi wote, na pia pale palikuwa na wale madaktari ambao wanatuelezea tu mambo ya kuishi vizuri na kuishi na kila mmoja. Kwa hivyo pale maisha yako mbaya vile, yalikuwa tu mzuri na tulikuwa na ile support.
Naam. Okay. Violet, nikirudi kwako tu, pengine baada ya kujua kwamba wewe umeathirika, sijui kama uliweza kupeana ujumbe huu ama kugawa ujumbe huu na familia na hata marafiki, ama ulijinyamazia tu?
Wakati nilijua nimepatwa na virusi vya ukimwi nilikuwa kwa ndoa vile nimesema.
Naam.
Wakati nilikuwa huko niliambiwa na huyo mwenye alikuwa bwana yangu, akaniambia nisiwahi kuambia mtu.
Okay.
Kwa hiyo nilishika, manake sikukuwa na kwetu, mama yangu alifariki, baba yangu alinikataa, kwa hiyo hao ndo ningekimbia kuambia, na huu upande mwingine wa bwana yangu naye amenikataza nisiseme. Kwa hiyo nilinyamaza, sikuambia mtu, niling'ang'ana peke yangu hadi nikapona. Yeah.
Na hii pengine ilikuwa changamoto kivipi kwako, kwamba uko na huu ugonjwa, pengine kuna wakati mambo si mazuri sana pale katika nyumba, pengine unahitaji mtu wa kumwongelesha, umweleze hali ikoje. Pengine ilikuleta changamoto gani katika maisha yako ya kawaida?
Ilinisumbua sana sana, manake pia nilikuwa mdogo, sikuwa naelewa chochote, sina mtu wa kuambia. Unajua, wakati mwingine unataka tu mtu wa kukusikiza, sikukuwa naye. Niliteseka, niliingia kwa depression. Nakumbuka ilikuwa ngumu sana, lakini niling'ang'ana. Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
Daktari Veronica, nikirudi kwako, swala la kugawa ujumbe wa kwamba mimi nimeathirika, kugawa na familia, je, huwa ni jambo la busara?
Naweza kusema kuwa huwa ni jambo la busara kwa sababu wakati umepata kueleza either mtu mmoja ama yule ambaye unaamini anaweza kuwa kama support system yako na anaweza kusaidia yule mgonjwa kuweza kupitia ama kuendelea kutumia madawa yake vizuri.
Naam.
Lakini pia wakati unaelezea, unachagua yule mtu ambaye ako na uaminifu, kwa sababu wengine unaweza kumweleza akawa ndio kikwazo kwa matumizi yako ya dawa. Kwa hivyo huwa tunasema ni jambo la busara, hata kama si watu wote, angalau mtu mmoja ambaye atakuwa support system yake.
Naam, so Violet, baada ya wewe kutengana na mume wako, pengine maisha yalikuwaje, kwamba unaishi kujua kwamba huyu ndiye alinipatia hivi virusi? Kwa sababu kuna ile dhana kwamba, nitakupatia mfano, kijana akinipachika ujauzito na lazima nitang'ang'ania yule kijana ndiye anioe, niishi naye mpaka mwisho.
Yeah.
Na huyu ni jamaa ambaye alikuambukiza hivi virusi. Pengine baada ya wewe kutengana na yeye, ulijihisi vipi na maisha yako yalikuwaje wakati ule?
Kama kawaida maisha hayakuwa rahisi, manake kwanza ameniambukiza virusi vya ukimwi, pili ameniweka Sumbua kwa hiyo ndoa, tujaelewana. Tatu, amenipa ujauzito na hataki kukuwa responsible. Kwa hivyo wakati nilitoka nilijiambia wacha niende kwa sababu ya mtoto wangu. Kwa hiyo ilinisumbua kama mimi tu, kama mimi ilinisumbua na ni lazima ingenisumbua, lakini chenye huwa nasema ni hakuna kitu ingine naweza fanya, ni kukubali tu na kuendelea na maisha. Yeah.
Naam. Jambo la busara sana, unatia moyo watu wengi sana hapa nje, kwa sababu kuishi ama kupewa ugonjwa na kijana ama na mwanamume wako ambaye amekuwa naye kwenye ndoa alafu akuja kuache, sio jambo la rahisi kusonga mbele ama hata kuanza mahusiano mengine. Lakini nitarudi tena kwako, nikienda kwa Bernard, pengine baada ya kukua sasa, ushabale, ushakuwa kijana, pengine unataka kuanza maisha, pengine katika hali yako ya kutafuta mchumba ama kutafuta mpenzi, huo hicho kipindi kilikuwaje kwako? Je, ulipata changamoto zozote ama watu walichukuliaje?
Baada ya kumaliza shule, that is college, hapo ndio nilijua uchungu wa kuishi na virusi vya ukimwi.
Kwa nini?
Pale kwa ile children's home hakukuwa na ile stigma kwa sababu tulikuwa tunaelewana. Lakini baadaye nilimaliza shule, nimepata kazi, nilitaka sasa, wajua mwanaume amemaliza shule, anataka sasa, amepata kazi, anapata mshahara. Sasa naamua wacha nitafute mpenzi, waona. Sasa mimi niliweza kupata mpenzi fulani pale, lakini yule mpenzi alikuwa negative, hakuwa na virusi za ukimwi. Nilikuwa najua, lakini tukakaa kama miezi 2 hivi tukienda out nini hivyo. So siku moja akaniuliza swali, akaniuliza, na mbona wewe twaenda kila mahali wanifanyia vitu mzuri, waninunulia hivi, lakini wewe sioni hata ukini engage kwa hii mambo ya ngono.
Naam.
Waona? Sasa mimi pale nikashtuka sana, kwa sababu sasa nilijua hapa kitaumana na nitamueleza aje sasa huyu kwa mimi niko hivi. Na ile wakati nikamwambia mimi nataka tuende tukapimwe. Mimi ndio nilimwambia nataka tuende tukapimwe. Akaniuliza kwani uniamini? Waona? Nikamwambia hapana, pia mimi nataka unijue.
Naam.
Ujue hali yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nimefundishwa kwa usifanye ngono na mtu kama unajua kuna virusi vya ukimwi na hujamwambia. Mwambie kwanza upate ile consent ndio muendelee. Kwa hivyo kwa ile harakati ikabidi nimwambie, kwa sababu yeye aliona ni kama mimi namkataa, ni kama simuamini. Kwa hivyo ikafika mahali tukiwa tu na yeye nikamwambia, wajua mimi naishi na virusi vya ukimwi. Hakuamini mara ya kwanza. Sasa ilibidi nichukue zile dawa zangu kwa sababu tulikuwa kwa nyumba, nikamwonyesha ile mkebe ya dawa, nikamwambia hizi ndio dawa nakunywa na hivi ndivyo maisha yangu inakuwa. Akaniambia ni sawa, wajua ukiambia mtu hivyo hataki kukuonesha kuwa yeye ni mbaya, atakuacha. Kwa hivyo akaniambia mimi tutaendelea, mimi sina shida. Lakini ile wakati alitoka kwa ile nyumba akaenda kwao, akanitumia tu message, akaniambia mama yangu ameniambia kuwa huku kwetu watu wenye wako na virusi vya ukimwi hawawezi oa huku kwetu ama kuolewa. Kwa hivyo ile kitu ilinisumbua, hapo ndio nilijua kumbe kuna ile kitu inaitwa stigma. Na nililia karibu wiki 3, kwa sababu mimi, wajua wengi wanasema wanaume hawalii, lakini ile kitu ya huzunisha sana, kwa sababu sasa unajiuliza mimi sikujiletea hii mambo, sasa ndio huyu mimi nimepata msichana mzuri na ndio huyu ananiacha kwa sababu tu mimi niko na virusi vya ukimwi. Ilikuwa changamoto sana, na hapo ndipo nilikuja kujua kuwa hapa nje kuna stigma.
Unyanyapaa.
Inaitwa unyanyapaa.
Naam.
Kuna hiyo unyanyapaa hapa nje kubwa sana. Watu hawaelewi mambo ya virusi vya ukimwi. Sijui ni kwa sababu watu hawataki kujielimisha ama ni tu ile tu wana ignore. Alafu kuna ile mambo ya ukiangalia kwa mtandao hizi vitu viko, waona, lakini watu hawajipendi. Mimi naweza sema watu hawajipendi kwa sababu kama mtu angekuwa anajipenda, ikikuja mambo ya afya unafaa ujue ni nini inaendelea kwa dunia. Lakini Vijana wengi na pia watu wakubwa, wale watu wajua, saa zingine tunaongea tunasema mambo ya vijana, lakini pia wale watu wazazi, wale wazazi wenyewe, wale wazee pia hawataki kujua kitu, wanaona ni kama wanajua kila kitu, lakini kuna vitu hawajui. Na ukiangalia hizi virusi vya ukimwi, wale watu wakubwa, wale wazazi wengi wao wako nazo, lakini wamenyamazia kwa manyumba, waona
Shukran sana Ben, nitakuwa narudi kwako Daktari Veronica, utuelezee je, ndoa ya mtu mwenye virusi na ambaye hana virusi, je, inawezekana? Lakini acha kwanza tuchukue pumziko fupi. Kumbuka kwamba mtazamaji unaweza fuatilia gumzo hili kwenye mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1. Usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha. Hii ni Mambo Bayana, ambapo leo tunazungumzia kupaza sauti dhidi ya unyanyapaa au ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Leo ikiwa tunaadhimisha ulimwengu mzima ukiwa unaadhimisha siku ya virusi vya ukimwi. Nikienda kwako Daktari Veronica, nilikuwa nimekuuliza hili swali kwamba je, ndoa ya mtu mwenye virusi vya ukimwi na ambaye hana virusi vya ukimwi ama mahusiano ya watu wawili hawa, je, inawezekana?
Shukran. Ndoa ambayo inahusisha mtu ambaye ana virusi na yule hana virusi ni jambo ambalo linawezekana na ni jambo ambalo jamii inafaa kuelewa kuwa inawezekana, kwa sababu kama yule ambaye ako na virusi akijikubali na kuanza matibabu na aweze kutumia dawa zake vile inafaa na aweze kuzungumziwa ama kupatiwa maelezo maelekezi kutoka kwa hospitali, wanaweza kuishi vizuri na kupata hata watoto ambao wana virusi. Kwa hivyo ni jambo jamii inafaa kuelewa ya kuwa inawezekana. Na tunao ambao kwa jamii wengi ambao wanaishi kwa hali kama hizo, ni vile kuna wale bado hawajakubali ya kuwa inawezekana kuishi kwa hali tofauti. Hivyo ndio naweza sema. Kwa hivyo jamii inafaa kuelezwa na kuelekezwa ya kuwa wajijue, kwa sababu hata wakati wamejua hali zao ni tofauti, wakifuata maagizo ambayo wanaelezwa wataweza kuishi kwa kama watu wengine wote wa kawaida.
Naam. Na je, wanaweza pata mtoto ambaye pengine hajaambukizwa virusi?
Ni kweli wanaweza kupata mtoto ambaye hana virusi, kwa sababu mama akiwa maybe ndiye ako na virusi atapatiwa matibabu yake ya kawaida wakati wa ujauzito wake, na wakati anaenda kujifungua anaelekezwa apate mtoto kwa hospitali, kwa sababu kuna zile procedures anafaa kufanyiwa ama anafaa kusaidika vizuri kwa hospitali ndio aweze kurudisha chini ile hali ya kuweza kuambukiza mtoto wake. Na pia mtoto wake anafaa kupatiwa dawa anapozaliwa, ikiwezekana kabla masaa 72. Kwa hivyo inawezekana ya mtoto atapata kupewa dawa zake pia wakati ameendelea na kunyonya kama mtoto mwingine yeyote yule, na ataweza kupitia vipimo kadhaa, ya kwanza ikiwa ya wiki 6, miezi 6, mwaka mmoja, mwaka na nusu na miaka 2.
All right.
Wakati akipimwa, wakati wote ambao anapimwa anaendelea na dawa zake, mama anaendelea na dawa zake na wanaendelea na maisha ya kawaida.
Shukran sana Daktari Veronica. Nikija kwako Violet, ni kwamba uliishi na huu ugonjwa bila kuambia familia, bila kuambia marafiki. Je, ulikuja ukaanza ama ulipata wapi ile nguvu ama ule ujasiri sasa wa kutuambia sisi ulimwengu ama kuambia ulimwengu mzima kwamba mimi Violet nimeathiriwa virusi vya ukimwi?
Asante. Kwa hivyo nilikaa na virusi vya ukimwi kwa mwaka mmoja kabla niseme, kabla niambie mtu. Na kwa sababu zangu za kuja kusema ni nilichoka kujifichia, nilichoka kunyamaza, nilitaka mtu wa kunisikiza. Kando na hiyo pia nilikuwa nimeona watu wanateseka, wanakataa kujikubali, wanaona wanakufa. Mtu akipata ako na virusi vya ukimwi anataka kujinyonga. Alafu pia mimi wakati niliambukizwa nilitaka mtu najua hiyo feeling. Kwa Hiyo nilitaka mtu wa kuongelesha, na nilikuwa naona watu wengine wenye wako huku nje kama mimi sasa hivi. Nilikuwa nawatafuta kuwauliza, kuongea nao, nawatafuta hawataki kunijibu, hawaniongeleshi. Nikasema kuna mtu mwingine mahali kama mimi mwenye anasikia hivi uchungu na anataka mtu wa kuongea naye na hapati vile mimi nilikosa kupata. Nikasema nitatoka huku nje niambie, niongee kuhusu ukimwi, niwaambie ukimwi hauui, niwaeleze tu afadhali wapate moyo wa kuendelea kuishi. Yeah.
Na watu walichukuliaje?
Kwanza hawakukubali, walisema nadanganya kwa sababu sikai niko na ukimwi. Kwa hivyo ilikuwa ngumu, walinitukana, walisema ninatumia ukimwi vibaya, wananilaani, wananiambia siku ile itakupata ndo utalia vizuri. Kwa hiyo haikuwa rahisi mwanzoni, lakini tukiendelea mbeleni afadhali sasa wanajaribu kukubali.
Na hiyo ilikufanya ujihisi vipi?
Sikusikia vizuri vile, bado narudi kusema tunaendelea, hakuna kitu ingine tunaweza fanya.
Asante. Na Bernard, ulijitokeza mwaka gani na nini ambacho kilikusukuma hadi ukajitokeza kwa ulimwengu kutangazia kwamba wewe ni mwathiriwa?
Miaka 8 iliyopita ndio nilijitokeza kwa sababu nilikuja kujua baada ya kukua sasa huku nje, na pia nikifanya kazi mahali nafanya kazi tunasaidia wale watoto wameathirika na virusi vya ukimwi. Nikakuja kuona kuwa kuna a lot of stigma, ile unyanyapaa, na nikaamua mimi mwenyewe napenda kuongea na ninapenda mtandao sana. Nikaamua tu kujitokeza na kusema kuwa nimeishi hivyo, kwa sababu mimi swali la kwanza nilikuwa najiuliza, mbona mimi nimeishi, nimefika miaka 20 na kitu na sioni kama hii kitu inaua mtu, kwa sababu mimi sijakufa, niko hai. Na huku nje watu wanasema watu wako na virusi vya ukimwi wanakufa. Nikasema hapana, mimi si, hii si mzuri. Na pia ninajua watu ambao tumelelewa pamoja, ninaona watu wanakuja pale kwa clinic, nikasema hapana, lazima niongee na niambie watu hapa nje kuwa watu wako na virusi vya ukimwi wanaweza ishi kama mtu mwingine. Hapo ndio nilijitokeza pale kwa mtandao wa Facebook, nikaanza tu kuongea. Siku moja nikaitwa kwa one of the national TVs, na hivyo ndio nikaanza. Na nikakuja pia nikakuwa najulikana sana, nikakuja nikaingia kwa mtandao wa TikTok, na pia pale nikaendelea kuongea haya mambo, na pale ndipo nilikuja kujua kweli watu wengi sana hawajui, kwa sababu hiyo kuna wakati nilikuwa nafungua ile TikTok live, unapata unaongea hii story ya virusi vya ukimwi, na unapata watu wengi sana wanakuuliza maswali, unajipata uko na watu 2000 wanakusikiza, na ukiangalia zile maswali wanakuuliza, unaona kweli watu hawajui. Kwa hii 21st century hawajui mambo ya HIV. Na ndio maana nikaanza kuongea na kuelimisha watu na kuambia my personal experience ya kuishi na hizi virusi.
Alright, shukran sana. Na ningependa sana kujua yani safari yenu mlipatana vipi, manake najua nyinyi ni wapenzi. Lakini leo hatutazungumzia hilo na manake mwelekezi wangu ananiambia muda hauturuhusu. Nataka tu tukimalizia kwamba mko na ujumbe gani kwa Wakenya sasa hivi, wale ambao wanaishi na virusi na wale ambao pia hawana virusi, siku ya leo tukiwa tunaadhimisha siku ya virusi vya ukimwi ulimwengu. Tukianza kwako Violet, tukienda kwako alafu tutamalizia kwako daktari.
Kwanza tu kabisa nataka kuambia waende wapimwe leo. Kila mtu aende apimwe virusi vya ukimwi. Ukipatikana uko nayo, unaanza dawa mapema, unaanza ARVs mapema, itakusaidia kuishi maisha healthy, yani maisha mazuri na maisha kama kawaida kama watu wengine wenye wako negative. Kando na hilo, watu wote wenye wako HIV positive, yani watu wenye wako na virusi vya ukimwi, hakuna shortcut. Mi huwa nasema hakuna shortcut, ni tu tujipende, tumeze dawa, tukule vizuri, tukunywe maji na tukubali tu, tukubali tulishapatwa na virusi, na ya kujikubali ndio is the key. Na wenye hawajapata bado Hawajapata virusi vya ukimwi, nataka tu kuambia mjichunge, manake huku ni siku rahisi vile mnaona hivi ni kugumu, so mjichunge sana, mtumie mipira, kuna madawa za kujikinga kama PrEP, kuna PEPs, hizo zote mnatumia kujikinga msipatwe na virusi vya ukimwi, manake kuna unyanyapaa huo tunasema, unyanyapaa unaua kwanza, hata sio ukimwi, ni unyanyapaa. So tujichunge tu, yeah.
Asante. Tuende kwako Bernard.
Mimi ningependa pia kusema kuwa kama wewe hauishi na virusi vya ukimwi, jichunge. Hakuna mtu ukituona hapa mimi na Violet, hakuna mwenye ukituangalia vizuri hauoni kama kuna mwenye ako positive. Na watu wengi wanapima ukimwi na macho, ambayo ni makosa kubwa ambayo wanafanya. Ukimwi haipimwi na macho, unaenda hospitali unapimwa. Usiangalie mtu unaona msichana mrembo ama kijana handsome ako na pesa, wewe unaenda tu pale na hamjaenda kupimwa. Leo ni tarehe 1 Disemba, dunia inasherehekea siku ya ukimwi. Endeni mwende mpimwe pale kwa hizi, hakikisha unapimwa. Na ningependa kuambia wenye hawaishi na virusi vya ukimwi, baada ya miezi 3 unafaa kwenda upimwe. Kila miezi 3 kama uko na mambo, unashughulika na mambo ya mapenzi. Na unaweza tufuata pale kwa mitandao. Mimi najiita Bena Softy. Kwanza sana sana pale kwa TikTok, pale pia kwa YouTube tuko na YouTube channel pale inaitwa The Softies Family. Unaweza naenda pale utatupata pale tukipeana tu maisha. Sisi tunaishi maisha ya kawaida. Mimi na Violet ni wachumba, tuko pamoja na tulipatana pale kwa mitandao. Kwa sababu mtu asione kwa sababu ako na virusi vya ukimwi hawezi pata mchumba, kwa sijui hawezi. Kuna swali umeuliza daktari ukamuuliza mtu mwenye ako negative na positive kama anaweza ishi. Wanaishi, watu wanaishi, hakuna kitu haiwezekani. Na kwa wale wenye wako positive, the secret ama the siri ni kukunywa dawa zako. Usiepuke. Wajua wengi, nikimaliza tu, wengi wanasema wakipatwa na virusi, mtu anasema sasa nitafanya nini? Hiyo ndio swali mimi na Violet tunaulizwa. Sasa nitafanya nini? Mimi maisha yangu imeisha. Lakini nataka kuambia ukipatwa na virusi vya ukimwi, hapo ndio maisha imeanza.
Shukran sana. Tumalize kwako daktari, kuna ujumbe gani kwa Wakenya siku ya leo?
Kulingana na mada ya siku ya leo dunia mzima, tunahamasisha jamii ichukue uongozi katika kumaliza unyanyapaa katika jamii zetu ili tuweze kuweza kupigana na makali ya virusi, na tunaeleza kuwa wananchi waweze kupimwa na kujua hali zao, na wale ambao wameathirika wasione kama ni mwisho, wanaweza kupata usaidizi wa matibabu katika hospitali zote za kiserikali na hata zingine za kibinafsi, na wanaweza kuishi kama maisha kama watu wengine ambao wako hawana virusi. Na pia tungeweza kusema kuwa jamii ikishirikiana na pia kutembea kuweza kuhamasisha wale wenzao katika jamii, unyanyapaa itakuwa jambo limepitwa na wakati. Kwa hivyo nahimiza watu wote, Wakenya wote, siku ya leo tutembee kwa vituo vya afya tuweze kujua hali zetu na pia tuweze kusherehekea hatua ambazo tumepiga katika kumizana ama kutibu janga la ukimwi.
Asanteni sana nyote kwa kuja, muwe na siku njema na mzidi kueneza huu ujumbe huko nje bila uoga wowote, na sisi pia bado tunawapenda. Na wewe mtazamaji, jijue na ujipende. Kasichana Mwasha na jina langu, tunakunja jamvi hili la Mambo Bayana. Tupatane kwenye ule upande wa pili wa mduara Maliwaza. Usiende mbali, hii ni Kudzacha.